Niambie, kwema?
Heshima yako.
Bwana safi kabisa.
Kama kawaida.
Safi.
Jitambulishe kwa Watanzania baadhi ambao hawakufahamu, hawakupati fresh.
Mimi naitwa Nuba. Nipo Morogoro, wengi wananifahamu kama Don Nuba.
Don Nuba.
Don Nuba.
Kaka yake na Mwijaku, au sio? Umesahau kujitambulisha hivyo, waambie Watanzania mimi ndo kaka yake kabisa wa damu.
Yule bwana mdogo wetu. Ya nimempiga kama miaka 10 hivi.
Na usio.
Kwa mdogo wetu wakati mwingine watu wa Dar es Salaam wanavimba vimba, anaonekana mkubwa, lakini bwana mdogo tu. Na hapa anakaa.
Hapa anakaa kwa Don Muba, au sio? Sasa Don Muba, ili sakata la nyumba ya Mwijaku hili, kuna neno gani unaweza kutoa? Maana kuna ukakasi kidogo unakuwa unatokea, bwana ile nyumba mbona kama ya mke wake, sijui wengine ni yake nini. Wewe sasa kama ndugu ya damu una nini cha kusema kuhusiana na ile nyumba yetu ya bilioni 1.3?
Watu wengi bwana, mambo ya mtandaoni, watu wa mtandaoni kidogo wanakuwa uhalisia wa hujui. Lakini since day mimi nafikiri sio kusema ya mke wake au ya kwake, ni ya kwao. Kwa sababu mnapokuwa mmeoana, mnapokuwa mke na mume, mali mnazochuma zote zinakuwa na mali yenu. Kwa hiyo anayesema ya mke wake hajakosea, ni ya kwake kweli mke wake. Anayesema ya Mwijaku hajakosea. Anayesema ya mtoto wake Mwijaku hajakosea. Nafikiri ni family. Na wako watatu, Mwijaku, mke wake na mwanae. Kwa hiyo ina maana ni mali yao wote ile.
Mali ya ndoa.
Mali ya ndoa ile. Kwa hiyo no matter kwamba hela katoa Mwijaku au katoa mke wake au katoa mwanao, ni mali yao. Kwa hiyo wana haki ya kuenjoy kwa kile walichokichuma, kwa sababu wale nafikiri kama kosei wana zaidi ya miaka 15 au miaka 20 kwenye mahusiano yao.
Mali yao. Na usio. Ila Don Muba, wewe ungekuwa una mali kama ile pale, ungetambulisha? Wewe una nyumba ngapi ambazo mpaka sasa hivi unazo lakini hujazitambulisha? Ungekuwa na mali kama ile pale ungetambulisha, Don Muba?
Sasa mastaa kidogo wana, ina maana wale wanaita, mnaita nini nyinyi? Kioo cha jamii. Umeshaelewa? Sasa mimi ni tofauti na yule babu, yule ni kioo cha jamii, watu mnamfuatilia, mnataka kujua nini anafanya, mnataka. Kwa hiyo ina maana kioo cha jamii it means kuna wengine wanajifunza kupitia yeye. So nafikiri kwa kaamua kufanya lile kwa ajili ya kufundisha au kuinspire vijana ambao wanataka nao kujua kwamba da, hivi once nitapokuwa kama Mwijaku, labda nitapokuwa influencer, wanajiita influencer, naweza nikamanage kufanya maisha. Ina maana pale kawafungua. Unajua watu wengi walikuwa wanajua ma influencer, wengine watu wanajua ni wanapoteza muda tu, wanajua kwamba wana kitu ya, wanajua kwamba wako hawana chochote katika maisha wanachokifanya. Kwa hiyo kufanya tu ile issue ya bilioni 1.3, nafikiri hiyo ni kuinspire, sababu Mwijaku ana nyumba nyingi ya, lakini kwa nyumba ile ya uzeeni kaamua ionyeshe.
Nyumba ya uzeni.
Ya uzeeni ana nyumba nyingi, lakini kaamua ionyeshe ile kuinspire watu vijana.
Na usio. Kwa hiyo tukio lile ambalo linaendelea kwa Mwijaku sio ushamba ule.
Ni kuinspire vijana, kuinspire. Nafikiri amewafungua wengine. Unajua kuna vijana wengi wameamka sasa hivi. Unajua kwamba kumbe inawezekana.
Baba Levo juzi alikuwa na mkutano na waandishi wa habari akasema bwana hajawahi kuona gorofa jembamba kama lile.
Sasa ndio unatakiwa mtu ujenge nene. Wakati umeona gorofa modo, sasa unajenga
Nene.
gorofa nene baada ya maki nasikia nimsikia hata mimi anasema kwamba gorofa modo. Sasa inatakiwa sasa naye aje apambane kama alivyoahidi, si mwezi wa 9 atazindua. Inabidi sasa tusubiri na sisi tuone gorofa nene. Na sisi na data zangu tunavyofuatilia tunapata taarifa kwamba mwamba pesa nyingi inaisha kwenye kamari.
Kwa hiyo inatakiwa amfuate Mwijaku.
Kwa hiyo pale kidogo anamuinspire, anamuinua, naye pale sasa hivi ataumiza kichwa ili na afanye jambo. Hiyo ndio
Doto Magari na Doto Magari naye ajenge.
Doto Magari achana bwana, simzungumzie bwana. Doto Magari bado mdogo, nimekwambia acha kumzungumzia hapa katika mipango hii. Tuzungumzie watu ambao wako magiant kwenye industry ya influencer. Hiyo Doto Magari ndio kwanza anajitafuta sasa hivi.
Yupo kama yani yule kama shule yupo kindergarten.
Anajitafuta naye atoke.